Kamanda Issa amebainisha baadhi ya miundombinu iliyokamatwa kuwa ni pamoja na vyuma vya reli ya Tazara pamoja na vyuma ambavyo vimeibiwa katika miradi ya ujenzi wa barabara ya Moronga Makete ndani ya mkoa wa Njombe.
Kuna operation ambayo imefanyika hapa kwetu mkoani Njombe, eneo la Makambaku, na kilichopatikana hapa Makambaku ni vyuma vya reli ya Tazara. Hivi hapa vyuma mnavyoviona, na hizi ni reli zenyewe hizi. Hizi hapa. Kwa hiyo amekamatwa mtu ambaye alikuwa ameviweka nyumbani kwake, na huyu mtu ana kibali cha kufanya biashara ya kununua vyuma chakavu, na tumemkuta ana vyuma hivi. Vyuma hivi vimeshatambuliwa ni vyuma vinavyohusikana na reli, na reli iliyoko hapa ni ya Tazara.
Pamoja na hayo, jeshi la polisi linamshikilia Anania Msemwa mwenye umri wa miaka 50, mfanyabiashara na mkazi wa mkoa wa Njombe anayejihusisha na ununuzi wa vyuma chakavu baada ya kukutwa na miundombinu hiyo.
Operation ile iliendelea na tumeweza kukamata vyuma vingine. Hivi ni vyuma vizito mnavyoviona hapa, kuna vyuma 17 hivi vinaonekana hapa ni vizito kwelikweli, na hivi vyuma vingine 14. Vyuma hivi aliyekamatwa navyo anaitwa Anania Msemwa. Huyu ni mfanyabiashara, ananunua vyuma chakavu eneo la Mizani Makambaku. Vyuma hivi ni vyuma ambavyo vimetoka kwenye krasha ya kupasua kokoto kwenye mradi wa kutengeneza barabara inayotoka Mronga Makete. Tuna mradi mwingine wa barabara ambao unatoka Mronga Makete, na kule kuna krasha ambayo inawasaidia kutengeneza kokoto. Huyu ameeleza ametoa huko. Kwa hali ya sasa hivi tunafuatilia upelelezi kujua hawa wenzetu wa TANROADS wanavijua hivi vyuma na wenzetu wa kampuni ya ujenzi wa barabara, kama kuna mtu amehusika na kuvitoa hivi vyuma, hatua kali zitachukuliwa na tunakomesha kabisa. Hatutaki hata siku moja mwananchi akahujumu hii miradi.
Kamanda Issa amewataka wakazi wa mkoa wa Njombe kuheshimu miradi ya serikali inayotekelezwa katika mkoa huo kwa kutoa taarifa na kuwafichua watu wote wanaojihusisha na kuihujumu miradi hiyo kwa kuiba mafuta, saruji na baadhi ya vifaa vinavyotumika katika ujenzi wa miradi hiyo. Dickson Kanyika, Star TV.